Yaani ma MPs wa TZ wameenda wamekaa hivi the whole day kwa parliament, eti ni sisi wana lecture.
Mshirikiane mambo ya ndani ya hapa, idara ya mawasiliano na kule Kenya, tuwakamate hawa jenzi wa kule.
Onda uoge.
Wao wanasema wameendelea. Hivi unaendelea watu kila siku rais anapewa majina. Sasa hivi sijui anaitwa El Chapo, sijui mara Kasongo, kila siku mara anapondwa viatu kwenye msafara. Tunataka tuwe na jeshi la design hiyo.
Na mpenzi mtazamaji, leo tuko katika nchi ya Tanzania ambapo tutaweza kuhoji mmoja wa wabunge wa Tanzania. Waweza jitambulisha na useme maoni?
Tunawazidi siasa, tunawazidi akili, tunawazidi kila kitu. Na wala swala la Kiingereza sisi sio kipa.
Naam, asante sana.
Hapana, jeshi letu tunataka muendelee na mwendo mdundo ule ule. Mtu yeyote anayeingia Tanzania ajue ukileta mchezo Wambura yuko kazini.
You've invested a lot of emotions in something that you are doing for fun. Hii tunafanya kujifurahisha tu.
Na wenzie utajaa kwenye debe au utakula rungu. Hii ni haki yetu.
Mpiga picha waweza kuja tuweze kupata suluhu pale na mwanawe pale hivyo. Tuweze kutaka kupata maoni kutoka kwa Suluhu na mwanawe pale. Na wanasema hawana maoni, wanaogopa Wakenya. Kwako studioni.
Jirani Tanzania, Tanzania mutatuonyesha mambo. Tanzania mutatuonyesha mambo. Ati mnaita spika wenu aje? Spika wa bunge. Mnamuita mwenyekiti msimamizi. Yaani wabunge wa Tanzania wanaitanga spika wao mwenyekiti msimamizi. Ati sasa huyo ndio Speaker of the National Assembly ya Tanzania. Mwenyekiti msimamizi. Haki ya nani? Wacheni mchezo. Nyinyi Tanzania sijui tutawakompea na nini, kwa sababu hata majina yenye mnapatia ati Speaker of the National Assembly anaitwa mwenyekiti msimamizi. Mwenyekiti msimamizi. Ati bwana mheshimiwa mwenyekiti msimamizi, honorable mwenyekiti msimamizi, ati huyo ni speaker.
Tabia mbaya ambayo watu wanaichukua AI, wanaenda kuleta michezo ya ajabu, wanachora mapicha si mazuri kwa ajili ya kufanya bullying.
Unajua katiba zetu ni tofauti. Nyinyi mna katiba ya mwaka 1977. Mimi hata sijazaliwa wakati ule. Yaani ni sheria ambayo imepitwa na wakati. Sisi hapa Kenya tulikuwa na sheria za uhaini kama hizo, eti kwamba ukikaa hivi uote kifo cha rais ati unafaa kunyongwa. Lakini kwa sasa sheria ile tuliibadili. Sisi tuna katiba ambaye inawapa watu haki za kimsingi ambazo zinapelekea kwamba hawezi kushikwa tu kiholela eti upelekwe kwa shtaka la uhaini. Kwa hivyo imenishtua kwa sababu matamshi ambaye inasemekana Mheshimiwa Tundu Lissu aliyatamka. Sisi hapa Kenya tunajua kwamba tuna uhuru wa kusema, na matamshi ambayo hayapelekei hatari yoyote kwa serikali ama kwa chama tawala ama kwa nchi, hawezi kusema kwamba ni matamshi ya uhaini. Kwa hivyo sisi tunangoja kuona jinsi ambavyo majaji pale Dar es Salaam watashughulikia swala zima.
Yaani wanaenda kudiscuss Kenya.
Nyinyi Kenya ni majirani zetu.
Like why are you people wasting your time? Oh, wacha niongee na Kizungu na Kiswahili kwa sababu Kizungu hamuelewi. Yaani nyie mbona mwapoteza wakati? Ha? Sisi mtu mwenye anaweza tuaddress na tumusikize hiyo Tanzania mzima, labda Kicheche. Sawa sawa sawa. Mlete Kicheche kwa hiyo parliament hatu address. Huyo peke yake ndio tunaweza sikiza. Mnaenda ku waste time mingi hapa mkitu discuss, mnatu lecture, mnapoteza wakati wenyu kwa nini?
Madam Speaker, forgive me this chance. Mr. Mnya, I want to ask you one question. Where are you? What did you do?
What did you do for last 5 years?
Yeah, I think you have heard his question. Okay, honorable members, please hold on. Yeah, did you hear his question?
No, madam.
Okay, members of parliament, please come down. Let's hear Honorable Msukuma speaking.
What did you do for last 5 years?
A unilateral Africa is whereby one African country is given the mandate to govern all other African countries. What does this mean? This country is given the power to come up with policies and laws and then afterwards pass them to the other countries without asking for the other countries' opinion.
And I don't know whether you know the people you are dealing with. These are the people who made the president of Kenya, William Ruto, change his cabinet within 24 hours. He fired everyone, including the Inspector General of Police. Sijui Tanzania mnamuitaje, Inspector General of Police. I don't know. I don't know what you call that person. But the people who I have a problem with ni hao viongozi wa kina mama. I don't know who allowed those women to speak in parliament, because their words are detestable. And we're going to still handle them. We're going to get them into accountability one by one, especially a place where there are allegations of someone who was... We're not going to allow that to slide. We are not going to allow... You're going to invest. You are going to need more time to deal with these people because we have the time and you don't have. Sisi hatuja invest the emotions in it, nyinyi mmeweka hisia. Let's see how this one slides, because we are still coming after you. And the problem is that we are going to single you out one by one. Mwenye aliongea, sijui Msukuma, sijui nani.
Ndio, ulizima,
Zima pasi. Nilipopiga nguo nikazima.
ulizima.
Nilizima. Asante. Haya basi, asante. Asante mama.
Kama ukuzima. Acha nikaangalia, acha nikaangalia.
Sikuzima pasi, kuzima. Ah, njoo basi, njoo, njoo usije ukaniacha. Security. Usije, mimi nawapenda Watanzania lakini usije ukaniacha.
Yule bibi yake wa pili kaachana na yeye.
Dodoa. Ah, njoo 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 njoo. Waziri yupi huyo hapo kulia au kushoto?
Huyo wa kushoto wote.
Kushoto.
Huyu mwingine wa kulia
Achana bibi yake. Usimwangalie, usimwangalie, usimwangalie. Watanzania oye!
mama anatuta, mimi ninakazwa,
Wamama oye! Watanzania oye! Ila tumekuja kuopa, tulia nimalize kata tulia.
ninakazwa.
Kitu moja ningependa kuambia ni upendo. Acha kuimba tafadhali. Ni upendo, umoja, utamaduni, ila tu wagani wale wale kushoto makulia.
Tururu. Ah, wale watoto wamesimama pale wanafanana na Diamond. Wale pale nyuma kulia.
Ile maneno tunaambia watu wa Singida.
Ah, watoto wale wa Diamond kabisa.
Ah, Dodo njoo mwanangu. Njoo mwanangu. Ah, mtoto. Mtoto wewe. Ah, mtoto kafanana na nani? Hebu ondoa barakoa. Hebu ondoa barakoa.
Diamond, Diamond.
Mtoto wa Diamond huyu. Sivyo? Mtoto wa Diamond huyu. Kichwa Diamond, mdomo Diamond, masikio ya Hamisa. Masikio ya Hamisa, sivyo? Hebu dance kidogo, dance kidogo. Dance kidogo. Ah, Diamond huyo basi. Tuwe na shule ya Diamond Primary
Wasafi Diaper
kwa watoto wa Diamond. Tuwe na Wasafi Diapers
Primary
kwa watoto wa Diamond. Tuwe na Wasafi kipi? Maternity.
Maternity Toy Shop
Ama sivyo? Ya? Na pia tuwe na Diamond Toy Shop. Ila amna baby shop. Ila tutunze Diamond kama jimbo.
Wasafi Mattress.
Jimbo. Na kwa Diamond mwenyewe tumpatie Wasafi Mattresses. Wasafi nini? Mattresses, sivyo? Ila tukimalizia, ningependa DJ atuchezee ile wimbo wa Zuchu wa Tanzania. Watu wapendi hiyo, wapendi wimbo wa Zuchu. Ila naambiwa kuna ile mpya inaitwa TikTok. Mwataka TikTok?